Karibu tena mtazamaji. Na michezoni, chama cha riadha nchini Athletics Kenya yani AK kimependekeza kuwepo kwa ushirikiano kati ya serikali za magatuzi na chama hicho ili kuboresha vifaa vya michezo vitakavyosaidia katika ugunduaji na ukuzaji wa talanta za riadha hususan katika magatuzi eneo la kaskazini mashariki mwa nchi. Naibu mwenyekiti wa AK Paul Muitia amesema kwamba chama hicho kinapania kuandaa mazungumzo na serikali za gatuzi la Garisa kuhusiana na ukarabati wa sehemu ya kukimbilia ya uwanja wa chuo cha mafunzo cha anuwai cha kaskazini mashariki mwa kaunti ya Garisa.
Uhaba wa vifaa vya michezo umelemaza juhudi za kuinua kiwango cha riadha katika eneo la kaskazini mashariki. Uhaba huu umesababisha wanariadha wa eneo hilo kutomudu ushindani mkali kutoka wenzao wa kutoka katika sehemu nyingine za nchi wakati wanapowania nafasi za kitaifa. Ni hali ambayo naibu mwenyekiti wa AK Paul Mutui amesema inastahili kurekebishwa.
I have just thought and said very likely as AK we are likely going to ask the county government of Garissa to come up and try to have at least one perfect kind of running facility, that's a track. And this one at the Polytechnic, seeing it because we have gone round, we have seen that it requires just a little bit. It requires putting a little bit of money to just scrape the grass that is, and then bring a roller, water it, and then it becomes okay. But because the way it is right now, it cannot be used. So we are going to team up together with the AK regional office here, we in at the headquarters, and try to find out from the local government where this can be done.
Eneo hilo vilevile lina idadi ndogo ya wasichana wanaoshiriki michezo huku vikwazo vya kitamaduni ikitajwa kuwa mojawapo wa sababu kuu.
Only call upon the management or the officials of this region to talk to the young athletes who are women so that they can understand that the sport is not for men only. We have seen women make it in the other parts of the country, in the other parts of the world, and if other women from the other parts of the world, including even Asia, Europe, and even where the Muslim countries are, they are doing it and they make it and they earn money in athletics. I think even that's why we have come here to say, as Athletics Kenya, we encourage women from Northeastern to join the sport of athletics, and this is the only way we are able to move together. It is possible because we have seen it happen in other countries.
Wakati huo jumla ya wanariadha 50 kutoka gatuzini Garisa walinufaika na msaada wa chakula kutoka kwa chama cha riadha nchini kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo. Msaada huo ambao ulilenga wanariadha chipukizi waliokuwa kwenye jumla ya kambi 20 za riadha wakijiandaa kwa mashindano yaliyoahirishwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 duniani yaliyotarajiwa kufanyika mwezi huu jijini Nairobi.
COVID ilipoingia wakatawanyika because of the government directive, kusiwe na makundi makundi, wanakaa pamoja, ile wanaita social distance ikipiwe. Ndiye sasa wakaambiwa waende manyumbani, na wakiwa huko nyumbani, sababu wao kwa camp, labda usaidizi wao sio kamili, ndiye tutaonelea tuwachunguze, tuonelee kama ni kweli wanafanya practice wakati wako huko manyumbani ama iko namna gani, na ndiye tushauriane na wale wana handle them, sababu tuliambia macoaches wawe wakivisit hawa wanariadha waonelee ni shortcomings gani na wanatrain namna gani. Kwa hivyo
Msaada huo unakusudiwa kuwauni wanariadha hao chipukizi ambao wameathirika kiuchumi baada ya kambi hizo kufungwa kutokana na chamko la virusi vya korona. Tarehe mpya mashindano hayo ya dunia haijatangazwa na AK imedokeza kuwa huenda ikiongeza idadi watakaonufaika na msaada huo katika zoezi lijalo. Bernard Okumu, Darubini Michezo.